Yeah, what up? What it is, what's happening? I go by the OG, the King King, Mr. Khaligraph Jones, aka Papa Jones, aka They Daddy, aka They Father, aka Babao, aka Baba Des, aka Mr. Mazishi, aka Mr. Julius Yego, aka Mr. Yeah. Now you checking me out on Friday Night Live on EastAfricaTV and East Africa Radio. Respect the OGs. Rah!
Tunaendana.
Umetoka lini?
Usijali.
I have no idea, naona sitasema sijui. Hapo watu wanaanza kusema
Yes! Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Asante sana kwa kuanza show na kuisikiliza show.
Mm.
Pia niko na DJ Dare, niko na Bill Sepewis anapita back at it again kwenye mic, atazungumza na sisi leo. Karibu sana kwenye show bana. You looking good. Welcome back.
Asante Samisago, presenter president.
You're looking good. Umetake break ya miaka miwili bana.
I miss you.
I miss you too. Miaka miwili mitatu.
Miaka miwili.
Miaka miwili eh?
Kama ndo unaenda huu ndo wa pili lakini.
Apotea kabisa kwenye radio, kwenye TV kwa miaka miwili bana, na kwenye mitandao ya kijamii pia kwa miaka miwili.
Mhm. Eh?
Hivyo unajua inachukua nguvu kiasi gani kupotea kwenye mitandao ya kijamii kwa miaka miwili?
Eh.
Kuna watu kwa siku hawawezi wakakaa bila kupost, kuingia Instagram, eh?
Ah, eh. Eh, bwana eh. Wala kuperuzi. Eh, lazima apite pite kila muda.
Kujitengenezea skendo.
Hivyo.
Miaka miwili
Haya nataka moyo.
Lakini sasa mna posti.
ulikuwa unaumwa?
Kwani na posti jamani? Kwani una maana posti zangu huzione au zile za milimani sio posti?
Relax. Sio kuposti vile, yani kuposti mara moja kwa mwezi, hiyo sio posti.
Eh. Eh. Zile za kudamshi unaziongelea.
Inaweza kaa hata ni bahati mbaya uliweka simu mfukoni ikapanda.
Hilo mzee wangu.
Lakini sasa ngoja nitangaze hadharani.
So uliwezaje kwanza kukaa mbali kidogo na mitandao ya kijamii kwa muda wote huu?
Swala la mitandao ya kijamii ndio nasema natangaza kabisa au nazungumza hadharani. Swala la mitandao ya kijamii wewe hapo na Alalike mnakumbuka ndio mlikuwa mnanisaidia.
Yeah.
Mimi kwenye mitandao ya kijamii kwa kweli siko kihivyo, ila kazi yangu ndio inanifanya niwe karibu na mitandao ya kijamii. Kwa pale ninapokuwa sina kazi, siko karibu labda na masuala ya entertainment sana, ndio
True that.
Mm.
nakuwa mbali zaidi.
Kwenye wakati wa miaka hii miwili umekuwa mbali na media, umejigundua nini kama binadamu, kama kijana, kama mtu ambaye ushakuwa kwenye radio kwa muda mrefu, uligundua nini tofauti kuhusu maisha yako baada ya kukaa mbali na media kidogo na umaarufu na mastaa ambao walikuwa kila siku wanaingia kwenye maisha yako na wanatawala maisha yako?
Unawaona unafanya nao kazi.
Ile break ya wewe kuwa alone, umegundua nini kuhusu wewe kama Anna Peter?
Mm.
Kama napita kwanza nimepata muda mzuri wa kurefresh, kupata kitu kipya kwa sababu nilikuwa nafanya kitu hicho hicho hicho, nasikiliza kila siku kile kile, lakini angalau nilipata muda wa kupumzika kwa sababu wewe mwenyewe unajua kazi ya radio sio ngumu kihivyo, lakini kusikika labda siku 5 kwa siku.
Ina take over your life.
Yeah, kwa at least nimepata muda wa kupumzika, lakini pia nimepata muda wa kujifunza vitu vingi kwa sababu nilikuwa nimepata nafasi ya kusafiri Tanzania, baadhi ya maeneo ndani ndani ambayo nilikuwa sijawahi kufika. Hivyo ni vitu vingine ambavyo nimejifunza. Nimepata muda mzuri wa kuwa na mimi.
Yeah.
Yeah. Kula vizuri kama unavyojua napenda chakula.
True that.
Matunda, mazoezi, yeah.
Okay, Anna Peter na rekodi mpya inaitwa Tunaendana.
Yeah.
Unajua Anna Peter amekuwa msanii kwa muda mrefu, she's been doing music kwa muda mrefu. Only this time she's back, na nimeangalia content ya kazi, nimeangalia video production, nimeangalia alivyojipanga.
Mm. Mm. Eh.
You're more serious right now. What's the plan nyuma, nguvu nyuma ya hii project mwanzo wa mwaka 2019? Nadhani ni kitu kikubwa. What's the plan?
Plani yangu kusema kweli kwa sasa hivi niko serious, Anna Peter yuko serious sana. Nimesisitiza kuanzia na natambulisha wimbo kwenye Planet Bongo, na userious wenyewe ni kazi yenyewe iko vizuri kiukweli, na nimeshirikisha watu, sijafanya mwenyewe. Imeandikwa na Damian, imeandikwa na kijana mwingine pale kwa Bidadi anaitwa Modala. Lakini pia hata kwenye upande wa video nimetoka Dar es Salaam kwenda mpaka mkoa mwingine kwenda kushoot video, na ilikuwa ni mapendekezo ya director mwenyewe.
Oh.
Nikakubali mapendekezo yake na nikaenda kufanya hiyo video mkoa mwingine kabisa mbali ya Dar es Salaam. Hiyo mojawapo inaonyesha seriousness, yeah.
Yeah. Ukizingatia right now kwenye mitandao ya kijamii utagundua kwamba zinauzwa dawa nyingi sana za kupunguza miili, za kuongeza miili, za kuongeza mashavu, maziwa, za kupunguza vidole.
Mm. Ndio. Eh. Na za kuongeza nguvu za kiume.
Unagundua kwamba Anna Peter ameweza kumaintain umbo lake zuri hilo, bado hips unaziona kwa nyuma, unaona maisha yake kwa nyuma bado yanazidi kuwa bora zaidi.
Eh. Eh. Eh, hivyo hivyo hivyo. Na kwa sababu stress anayopata mwanamke akiona tumbo linakuwa kuliko chanda.
Unazidi forever young yani, umeshaelewa?
Eh. Eh.
Unawezaje kumaintain huu muonekano wako all your life you've been like that?
Younging forever, anashukuru kwa hilo kiukweli.
Yeah.
Kwanza mimi napenda wanawake wajipende. Si Simsemi mtu ambaye labda anaenda kuongeza kitu fulani katika mwili wake ili ajipende zaidi, ni sawa pia, inategemea na vile ambavyo ameona ni sahihi. Lakini kwanza mimi napenda mtu ajipende alivyo. Haijalishi wewe ni mwembamba, haijalishi ni mnene. Na kama pia unataka kuongeza kitu, mimi ningeshauri uongeze kwa njia ya asili ama upunguze kwa njia ya asili.
Yeah.
Kama ni kupungua, unataka kupunguza tumbo, basi fanya mazoezi. Kusema kweli mimi nafanya mazoezi.
True that.
Najitahidi. Siwezi kusema kwamba ni kwa 100%, lakini angalau mara 3 kwa wiki, mara 4. Na ni kitu kizuri kwa watu hasa ambao tuko kwenye industry, kwa sababu tunawahamasisha watu wengine kuishi maisha mazuri. Good lifestyle, yeah.
Tunaendana is out. You check out kwenye Friday Night Live leo. Anapita utaona kwamba leo amevaa skuna, high heels nini. Nikawa naogopa akisija akaingia hapa akaanguka, but ameweza kutembea, kitu ambacho kimenifanya nigundue kwamba amekuwa akivaa zaidi hivyo viatu kuliko yale mabuti na sneaker ambazo alikuwa anavaa zamani wakati tunafanya naye kazi.
Yeah.
Badilisha mavazi yako right now, unavaa tofauti zaidi.
Yeah, nimebadilisha mavazi kutokana na maoni ya designer ambayo ananidesignia nguo, anaitwa Zebedayo, ni Mtanzania mwenzetu, anafanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Yeye ndo aliangalia muonekano wangu akaniambia kitu ambacho kinafanya vizuri sasa hivi ni Afrika, Uafrika, kujivunia Uafrika. Kwa hiyo pamoja na kwamba unapenda yale mabuti yako, unapenda zile suruali zako, naweza nikakudesignia kitu bado ikawa kwenye personality yako, lakini ukawa tofauti, kwa sababu hii ni kazi.
True that.
Hutaki kuonekana vile vile kila siku, watu wanakuona umebadilika. Lazima tubadilike.
Yeah.
Kazi.
Sema umependeza sana, muonekano huu mimi nimeupenda. Ni kama hiyo hivi tu bwana. Au Sam Misago unaonaje bwana?
Kwa hiyo buti hutaki?
Abute chana nayo.
Maana watu wameanza kunidis kuanzia juzi kwenye mitandao, wananitumia zile picha za zamani, tunamjua anapita huyo.
Au humu ndo kwenyewe humu.
Sio anapita huyo. Lakini kwenye upande wa nywele, hii ni style yangu ya nywele ya muda mrefu sana. Nimekuwa nikisuka hivi miaka 10, miaka 7 iliyopita nadhani miaka 8, kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kama nimerudisha.
Ulipopotea kwenye radio watu wakajua, wakawa wanahisi kwamba either ulipata mwanaume, ulipata mume ambaye alikutoa kwenye media, mwanaume fulani hivi ana hela nyingi sana, au ulipata boyfriend ambaye alikuwa hataki sauti yake isikike na mamilioni ya watu, anataka akusikie wewe tukimuita baby hivyo.
We. We. Hatari.
So what's happening in your love life? Ni kweli ulipata mwanaume ambaye alikutoa kwenye media?
Hapana, sikutoka media kwa sababu ya mwanaume jamani. Si nimesema jamani nilikuwa nataka kupumzika tu, na kweli nimepumzika, imefika muda nimerudi, lakini hakuna kitu kama hicho. Niko vile vile kama nilivyoondoka ndo vile vile niko hivi. Umenielewa?
So sasa hivi hutaki kuolewa tena na mbongo mwenye ngozi kama yetu, unataka mzungu.
Nani kasema hivyo?
Na nataka uniambie ni kwa nini unataka mzungu. Umezinguliwa sana na wakina Dea.
Sijasema hivyo jamani.
Vijana kama wakina Dea wana ngozi za ajabu ajabu kama Dea.
Nani kasema hayo maneno?
Nimesikia tu kwamba ni kitu ambacho kama unajitabiria kwamba baadaye uje ukutane na mtu fulani hivi.
Kama aliwakilisha taifa hivi. So kwa ubaya.
Wataka kuliwakilisha taifa kwenye nchi kama Mexico hivi, ningekupa romantico.
Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Bwana.
Tambi kama chote kile.
No, binadamu wote tunatoka kwenye dunia moja. Kwanza hilo swala la kusema kwamba si nataka mbongo, nataka mzungu, si tunatoka kwenye dunia moja, wote ni binadamu.
Moja. Ila unge prefer vyakula vyote ni vitamu, ila unataka baga.
Kwa hiyo haijalishi mtu anatokea bara gani, unahitaji moyo mzuri, mtu mwenye moyo mzuri basi,
Maono yakatazwa.
Okay.
na ambaye anamuogopa Mungu basi. Hicho ndio, haijalishi anatokea nchi gani, hata kama wa Mexico.
Mexico.
Kwani madam nafasi iko wazi hivyo?
Mpaka sasa hivi anapita
Sijasema hivyo.
amekuwa akikutana na moyo mashine tu, moyo mzuri bado.
Ngumu.
Unaona?
Sijasema hivyo, sijasema kwamba natangaza nafasi.
Kama ipo,
Nimesema tu hivyo. Sitangazi nafasi wala sihitaji mtu kiukweli.
tangulia, me I'm very single.
Tunaendana, it's a brand new single kutoka Anapita, a video. We gotta give a shout out to Jose, right?
Yeah, director Jose ametisha huko ndani. Audio imetengenezwa na producer Abidadi. Abidadi namshukuru sana pia, amesimamia hii project vizuri, amefanikiwa mpaka ikaisha. Yeah.
Let's check this video out, yo.
Yeah.
Sitaki kushare na mwingine tena, tumekuwa pea, maana Mungu ni mwema. Nikikukosea basi sema mapema, kuzama nilishazama kinoma noma. Nashika nashika kamatia, kwa yote nitakuvumilia, unachotaka nitakupatia, wewe ndio namba one. Oh baby, unanipendeza wewe.
Nikiwa nawe shishi shigira, kuishi nawe daima ni furaha. Nikiwa nawe shishi shigira, kuishi nawe daima ni furaha. Eh, oh, tunaendana.
Yeah, tulisafiri mpaka na makeup artist.
Yes! Anapita tunaendana kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. So it's a one man video. It's a one woman video. Na ni video ambazo mara nyingi sana zinahitaji challenge kwa sababu inabidi uwe na convincing power ya kutosha. Nakumbuka Ben Pol ilikuwa ni video gani ile ambayo alikuwa anasema unaweza ukawa mtu fulani, unaweza ukawa mtu fulani.
Naweza kuona.
Alionekana Beni tu kwenye ile video, jikubali eh.
Jikubali. Jikubali ya.
Video gani ya msanii tena wa kike ambaye alionekana mwenyewe duniani? Kisha Call
Kisha Call Heaven Sent. Evans, kwa Kisha Call ziko nyingi sana. Sio kwa nini anapenda kufanya video mwenyewe.
ni kitu ambacho unataka wewe au director baada ya kusikiliza wimbo?
Baada ya kwenda kusikiliza wimbo, tulivyofikiria kwamba tunaenda mkoani na kusikiliza wimbo, tukaamua je, ni lazima tuwe na mtu mwingine au tu create script ya
Yeah, labda mmoja wa kiume ambao utakuwa unamwimbia tunaendana.
atafanya kitu gani? Tukafikiria hata ikikaa mwenyewe pia itakuwa sawa, kwa sababu ndio hivyo tunaangalia na reference. Hakuna kitu kipya duniani.
Yeah.
Tunaangalia je, watu wengine wamekuwa wakifanya nini, tunaweza tukaongeza ubunifu zaidi au tuka localize zaidi. Tukaona itakaa hivyo pia kutokana na budget zilivyokuwa, na tukaona kwamba haitaleta madhara yote.
True that.
Yeah.
Lakini kuna mtu anaitwa Msapalama TZ kwenye Instagram yangu anauliza au budget ya kutosha kwenda kumpeleka modo huko. Kauliza hapa kwenye Instagram yangu, we mzee wangu.
Sio swala la budget, tunasema tuliangalia vitu vyote technical kwamba imekaaje. Yeah, tukaona iko poa tu na haitaathiri kitu chochote.
Yes, anapita. So follow up hii video baadaye kwenye bio yake. Ni account mpya ni Anna Peter Music.
Yeah.
So ni ANNA Peter ya Peter alafu music ya MUSICCIC. Kwa hiyo ni Anna Peter Music, right? Kwenye Friday Night Live ya East Africa TV na pia YouTube.
Yeah. YouTube pia. Anapita Music, yeah.
Na pia YouTube ni Anna Peter Music, so keep supporting her music. Tunaenda for a short break, of course, on top of the hour. Nikufahamisha kwamba tunacheza Tatu Mzuka kwa mara tatu kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV leo. Unaweza ukatembelea tovuti yao ambayo ni www.tatumzuka.co.tz uweze kujua jinsi gani ambavyo wewe unayocheza Tatu Mzuka kila siku unaweza ukapata mshahara mwisho wa mwezi kama ambavyo unaona kazini unapata mshahara, basi pia mchezaji wa Tatu Mzuka sasa hivi unaweza ukapata mshahara kutoka Tatu Mzuka. Unacheza kupitia Vodacom, Airtel na Tigo popote pale ulipo Tanzania. Unachagua option ya kulipa na kwa namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo unachagua namba zako tatu za bahati kifuatiwa na EATV, then weka kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo, it's all about Tatu Mzuka. Labda la mwisho ambalo ungependa kusema kwa mashabiki wako kabla sijakuacha perform nyimbo yako?
Okay, mashabiki wangu napenda kuambia kwamba sasa hivi niko serious, tayari na kazi nyingi kama nilivyoeleza, wakae karibu na mimi Anna Peter Music kama nilivyoeleza, wasikize East Africa Radio, waangalie EATV, taarifa yote mpya, kitu chochote kipya kitakachotokea watakifahamu. Lakini hivi karibuni pia kuna kazi nzuri itafuatia.
Yes, so keep supporting and of course interview za kutosha kutoka watangazaji media zote Tanzania. Sitaki kusikia anze kumlalamikia Sam, kuna mtu fulani hataki kunipa interview.
Kwa sababu ni rahisi watangazaji umetangaza, eh?
Tutagombana. Ndio maana nasema hivyo yani. Come on man, what the F? Yo, anapita tunaendana right now on Friday Night Live.
Yeah.
Sitaki kushare na mwingine tena, nimekuwa pema na Mungu ni mwema. Nikikukosea basi sema mapema, kuzama nilishazama kinoma noma. Nashika nashika kamatia, kwa yote nitakuvumilia, unachotaka nitakupatia, wewe ndio namba one dia. Nashika nashika kamatia, kwa yote nitakuvumilia, unachotaka nitakupatia, wewe ndio namba one dia. Kwanza tunaendana, tunapendana, tunapendana, tunaendana.